Pili, nimshukuru huyo huyo Mungu kwa vipaji ambavyo amenijalia. Bila shaka chimbuko lake ni kwa wazazi wangu. Kipaji cha mahesabu nimekipata kwa baba, kipaji cha muziki nimekipata kwa baba, kipaji cha uchaji na ibada hicho ni kwa Roho Mtakatifu anajalia kila mtu, lakini nimeiga kwa mama yangu mzazi. Basi neno langu kwa mapadre, kwa vile mtu unazoea kuadhimisha ibada takatifu ya misa, inafika mahali kama mimi pia ilifika mahali nikakuta kwamba ninasoma misa, siadhimishi misa. Nina nini? Nasoma misa, siadhimishi misa. Nikakuta pale mahali pengine tena nimeshaanza kujua yale maneno yote, nikaanza kukariri tu, Bwana ta. Kuna padre mmoja aliyetupa retreat wakati fulani, hapo ndipo nikaona nirudi nyuma nianze upya kama siku ile ya upadre wangu, ile misa yangu ya kwanza. Hicho kitu kimenisaidia kikanipa neema ya kutumia vile vipaji ambavyo Mwenyezi Mungu alishaweka ndani ya maisha yangu, na matukio ambayo ninakumbuka yameniimarisha sana katika hayo yote nilipokuwa naishi kama padre miaka 50. Tukio la kwanza ambalo lilikuwa ni ule mkutano wa AMECEA uliofanyika hapa ushirika, na hapo hapo tukapatikana askofu wetu Amedeus. Namshukuru Mungu alinipa nguvu kuweza kuangalia yale yaliyonijiri kufanya, nikisaidiwa na Baraza la Maaskofu Tanzania, tukaweza kufanya ule mkutano uliokuwa na maaskofu 92 ukafanikiwa na hata tukapata Askofu Amedeus Msaji. Lililofuatia hapo lililo likubwa tena lingine ni pale ambapo Askofu Amedeus aliniona akaniambia, njoo twende Arusha, twende Arusha. Nini baba askofu? Tukatayarishe jubilei ya jimbo la Moshi miaka 100. Tena kule tulikuwa na mapadri pia wengine waliotoka Moshi, tukaenda kule Arusha. Sijui kwa nini alitupeleka Arusha, alafu nyumbani tukarudi na akatupa kazi ya kuandika mahubiri ya mwaka mzima ule mwaka 1990, miaka 100 ya jimbo la Moshi. Tuliweza kuandika mahubiri yote ya mwaka huo, na pembeni nilikuwa natunga nyimbo nyimbo kidogo kidogo wakati huo nachomekea kidogo katika nyimbo, na Mungu katubariki tukaweza tukaadhimisha ule mwaka wa 100 wa jimbo la Moshi. Namshukuru Mungu kwa nguvu hizo alizonipa. Baba Askofu Amedeus akaniambia, kumbe una vitu hivi. Sasa ndio akanituma Dar es Salaam kuhamasisha kama mkurugenzi wa liturujia jimbo la Moshi, kama mkurugenzi wa uchungaji, kama mkurugenzi wa PMS. Wakati huo nilishatoka kwenye ile ofisi ya fedha, lakini hapo kwenye ofisi ya fedha kuna kitu ninachoomba niwaombe msamaha mapadri. Wakati huo ulikuwa ni wakati mgumu, ile miaka iliyohesabiwa baada ya vita vya Uganda. Kulikuwa na hali ngumu ya uchumi, na mimi nilikuwa ninaenda kutafuta sabuni, mafuta ya petroli, mafuta ya kupikia, sukari, nguo, mabati, chuma, kila kitu utafute kwa ajili ya jimbo lote zima. Unaenda pale ati tangu asubuhi saa 12 mpaka saa 12 unapewa dramu moja La petroli lita 200 au moja la diesel, anakuambia nenda kagawie mapadri wako sasa. Usisahau kwamba hatukuwa na bia, hatukuwa na bia. Wakati huo ndio tulikuwa na ule mkutano wa MCA, tulipata pia msaada kutoka Arusha. Royals wakaweza kutupa bia za kusaidia ule mkutano. Hilo lilinifanya nifanye makosa kidogo kwa sababu ya hali ngumu. Na Baba Askofu, nisikuchoshe baba, ilikuwa hiyo hali ngumu. Kwa hiyo unapompa padri lita 5 aende karakia, anakuona wewe ni mfiamu kabisa, anakutukana na kukutukana. Unampa kipande cha sabuni cha kwenda kufua parokia nzima, anaona hii ni fedheha hii. Vijana sikieni, ndio hali ngumu iliyokuwa hiyo ni waseminaristi. Kwa hiyo ninaamka asubuhi saa 11, pita tiara au ni TRK, TRC. Ehe, unatoka huko unaenda nje, unatoka huko unakuja kwenye maduka yale ambayo Wahindi unakusanya kusanya huko, alafu unaweka pale kwenye kiduka chetu, unangojea mapadri waje Alhamisi uwagawie sabuni, sukari kilo 1, nusu kilo, mpaka ule mwaka ukaisha, mwaka wa 84 ambao ulikuwa ni mwaka wa njaa, 85 na 86. Mapadri, kuna mahali ambapo nilikasirika mimi kwa sababu mlipoanza kunisema sema na mimi ni binadamu nikakasirika. Basi msameheni kama na mimi nilikasirika kwa ajili ya tukio hilo. Lingine la mwisho, Baba Askofu, ni lile la kumpokea Baba Mtakatifu. Hilo ndilo ambapo nilikonda karibu kilo 10, kilo 10 nilikonda kwa muda ule wote wa matayarisho, tukiwa na maaskofu na kamati zote. Lakini basi kwa vile nilikuwa ninahusika na kwaya za majimbo yote kutoka Tanga, Same, Moshi, Arusha na Bunda, kwaya ya watu 600, hapo ndipo nilichoka mchoko, lakini Mungu alinipa nguvu, tukafanikisha, tukampokea Baba Mtakatifu na akatupa baraka, na baraka aliyotupa alisema, hii ni zamu yenu. Familia ni shule ya sala. Turudie. Familia ni shule ya utakatifu. Familia ni shule ya upendo. Akatuambia hii ndiyo zamu yenu nyinyi wa Kilimanjaro, mapadri mko wengi, nendeni mkatende hicho ambacho sasa kimekuja katika nini? Katika nini? Kanisa la Kisinodi. Hapo ndipo tunaanza kuendea katika uinjilishaji mpya. Kuna kitabu changu nilimpa Baba Askofu ambacho anakipitia, ambapo nimeandika kuhusu uinjilishaji mpya. Askofu, nimekusema kidogo, lakini samahani. Basi kama huko mbeleni kitaweza kikapitishwa, tutaweza kukitumia katika huu mchakato wa kanisa la kisinodi katika muktadha wa uinjilishaji mpya. Mwisho kabisa, mapokeo yote ya maaskofu, Askofu Amedeus, Askofu Isaac na Askofu Mashallah, Askofu Ludovick Linde, tuliyasimamia katika liturujia na tunamshukuru Mungu kwa yote hayo aliyotujalia. Sasa niko katika hali ya kumwambia Mungu nimrudishie Baba nini ukarimu wote aliyonitendea, na pale ambapo mmeimba kile kipengele jubilei ya miaka 50, hebu sauti ya dunia pale tu kipengele hicho tu, tena tena.
Nini hapo wote basi 50 miaka, alafu malizie na hiki kipande ambacho tunamalizia kwenye haleluya huo, haleluya huo. Haya basi, asanteni kwa kunisikiliza. Baba Askofu, asanteni kwa nafasi, asante kwa nafasi iliyonipa. Wote Mungu azidi kutubariki tuweze kuishi na kumtumikia katika sia. Haya, 50